Tumeshaweka mchele wetu tayari ndani, so sasa hivi tutaweka baadhi ya vitu ambavyo vinaingia kwenye basmati mchele wetu. So tutaweka
Kuna hapo kuna mixed spices, kuna zabibu kavu, alafu kuna korosho na kuna nazi.
Tunazimix zote, right?
Sure. Tukitoa boko leo.
Tutakuwa wote wawili. Ni kiasi gani?
Kijiko kimoja kinatosha.
Inatosha.
Ongeza kidogo.
Hii ni mixed spices. Ni spices tofauti tofauti. Niongeze basi.
Umesikia harufu yake?
Nimesikia ya.
Ya hapo hapo zabibu kavu, alafu tuweka na korosho ya.
Niweke zote?
Zabibu weka zote. Hutaki watu enjoy?
Ah, nimeuliza. Tunaweka na korosho.
Yeah.
So, yeah. And then tunaacha au tunageuza?
Hapo inabidi tugeuze hapo.
Okay.
Ukiwa unapika nyumbani unapika taratibu.
Napiga taratibu. Procedures eh?
Taratibu eh.
Eh, si ndio makini.
Bado mgumu uone. Kwa macho si unaona?
And then tutafunika for a while.
Alafu nazo tunaweka saa ngapi?
Subiri maji yakauke kwanza. Okay.
Sawa.
Sasa hivi tunaanza kupika chicken curry yetu. This is nice. Huko sasa utafanya wewe.
Ah, don't worry.
Mostly.
Haya, tutaanza kukatakata vitunguu vyetu. Mimi napenda kukata vitunguu vidogo vidogo.
Aha. Okay. Tukirudi upande wa jikoni specific. Ukiwa nyumbani unapenda kuingia jikoni at least mara ngapi kwa wiki?
Kama niko peke yangu.
Kama uko peke yako, yes.
Yeah, I think maybe mara mbili kwa wiki, mara moja. Nategemea.
Okay.
Au kama nikiwa na wageni. Nikiwa na wageni sometimes nikijisikia kupika nawapikia. Lakini sio mara nyingi sana.
Okay. Na mostly unapenda chakula gani kupika? Oh, Yeah, ukiamua kupika.
Kupika? Ni chakula kama hichi, chicken curry. Ndio vitu ambavyo mimi napenda. Ila mtu wa kwanza ambaye hapendi chakula changu ni mama yangu. Hapendagi spices hizi nini, yeye anapendaga chakula unajua kama zile chukuchuku. Yeye ndo anapenda hivyo. Kwa hiyo nikipikaga sasa hivi sipiki sana kwa sababu yeye yuko nyumbani.
Yeye ndo huwa anapika mostly.
Yaani muda wote yeye ndo anapika.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sasa hivi nimerelax. Ukiwa unarudi nyumbani unapiga simu, mama vipi chakula tayari?
Na ukiwa na mpenzi, girlfriend wako, mostly huwa unaingia jikoni kumsaidia mara.
Nikiwa na mpenzi. Mimi katika mahusiano yangu yote nishawahi kuwa nayo, waga siwazoeshi sana kuwapikia kwa sababu unajua wengine wanakuwa na ile insecurity kwamba kama unakuwa na mwanaume anajua kupika hivi ni tatizo.
Itakuwaje?
Lakini mimi sijui kama anajua kupika, wao ndio wanasema.
Okay.
Wewe ushawahi kupikiwa?
Tutajua leo.
Ushawahi kupikiwa na mpenzi wako? Au huna mpenzi?
Tuachane na hilo swali kwanza.
Kwa nini sasa si mtu anaulizana maswali?
Aya, nishawahi.
Mpaka nikulazimishe?
Nishawahi ndio. Lakini what I've learned ni kwamba sasa hivi wanaume wanaingia sana jikoni. Do you see?
Hapana.
Wanaingia.
Mashefu wengi duniani wanaume kama hujui.
Ndio maana nikasema wanaingia sana jikoni.
Sio sasa hivi, ni miaka yote.
Okay, anyways, I can't say miaka yote kwa sababu I've never been there miaka yote.
Kwa sababu wanaume wanakuwaga wakifocus na kitu kimoja ni hicho hicho.
Okay. Do you think kuna specific reason?
Si hamna, wao unajua mtu anachukulia kama kazi eh? Mwanaume akifocus kwenye kazi, kina chana wanaume wengine wakifocus na wanawake anaweza kama wanawake hata 200. Au unadanganya?
No, Ni kweli. Depends on the focus ya wakati. Sisi wasichana tunaweza kufanya multi-purpose, it's fine. Nyinyi mna focus sana.
Sio kwenye mioyo ya watu.
Nani hao?
Siwezi kuwa multipurpose kwenye mioyo ya watu.
Hata kwenye mioyo huwezi.
Ndio nakwambia. Mafuta haya ya alizeti inabidi uyakaange kidogo. Otherwise utakuwa unakula chakula kina harufu ya alizeti. Labda upikie olive oil.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Ya hapa kama sekunde kadhaa tu hapo itakuwa tayari. So ndo vitu kama hivyo.
So wakati unakuwa mdogo, was this your dream?
Sijui unanielewa?
Au you had something else in your mind and then this came up?
Mimi shule kwanza nilikuwa, be careful, eh?
Yeah.
Mimi shule nilikuwa nachora sana. Nilikuwa ni mchoraji na plani yangu naweka vitunguu kwanza.
Naweka vitunguu.
Na plani yangu mimi nilikuwa nikimaliza shule nitaenda kusomea chuo cha Bagamoyo. Lakini angalia mziki uliponiweka.
Yeah.
Mziki, na kabla ya mziki mimi nishatafutiwa kazi nyingi kufanya, nishaenda garage, nishakuwa fundi mechanic, sijui nishakuwa utingo wa kwenye mabasi, kazi nyingi nimezifanya. Umeona? Hapa sasa mimi napenda kuchanganya vitu vyote kwa sababu mafuta tayari yasha.
Kwa moto. So tunaweka carrot na hoho.
Yeah. Kwa hiyo nilikuja kugundua ni inabidi nikifanye kitu ninachokipenda mimi, ila sio anachokipenda mzazi wala mtu yoyote ambaye labda ndo ananitafutia hiyo kazi. Nishaenda paka sehemu ambayo ya kuchomelea welding. Nashika chuma la moto, mtu anamwambia shika hapo. Sasa unashikaje?
Yeah.
Chuma la moto afu mtu anakuambia uendelee kushika.
Yes, everybody kila mtu ana journey yake.
Ni kama hapa leo nakufundisha eti kupika afu nakwambia shika hapa. Ndio unajifunza kupika. Ah, nikaondoka nikaona hapa nitakuja kufa bure.
Okay. Unaonekana unajua kupika, inaonekana unajua unachokifanya.
Wewe unadhani mimi naigiza?
No, unajua most of people wanaweza kaa tu wanapika chakula tofauti vya kila siku, lakini you seem like you wanna try something new every day.
Sijui, lakini mimi waga nikiona kitu nataka nijifunze kinapikwaje. Basi hivyo. Mimi nimekuwa kwenye familia ambayo yani wazazi wakikupikia chakula unaona
Imekuwaje leo?
imekuwaje leo?
Imekuwaje leo?
Leo kwamba napika mwenyewe?
No, yani wazazi wanapikaga mpaka wakipika unakuwa unajiuliza like
Ah. Hamna, sasa unajua mimi nilipokulia katika situation nilizopitia, kuna siku nakumbuka nilikuwa niko darasa 97 ilikuwa. Nilikuwa niko darasa la kwanza sio. Mama nilivyorudi kutoka shule mama akaniambia unaenda kufuata maziwa kununua au unapika ugali? Ndio siku ya kwanza mimi naanza kupika. Nikamwambia mimi nimechoka mama, wewe nenda kanunue maziwa mimi nitapika. Akaambia sure, nikamwambia ndio.
Ukiwa la kwanza
Basi akaniacha nikapika ugali. Darasa la kwanza.
ulisonga gari watu wangapi?
Nilikuwa watu watatu. Mimi, mama na rafiki yake.
Okay. Umekulia Dar es Salaam?
Ah, mimi nimejikuza Dar es Salaam lakini mimi nimekulia Singida.
Ah.
Yeah.
Sawa. You do usually go back home labda play some places?
Siku sipendi kwenda kwa sababu nikienda kwanza nakupoteza vitu vingi, nikirudi huku kama unaanza moja. Mara nyingi nikitaka kwenda labda niwe nimeenda kikazi. So nikitaka kumsalimia mama nitamwambia tu aje huku basi. Mara nyingi anakuwa anakuja huku. So hapa nataka niweke garlic powder.
Okay.
Yeah, kwa sababu sasa inabidi tuongeze vile viungo pia.
Yeah.
So sasa hivi naweka kuku ili niwakarangizie kwanza.
Okay.
Yeah. Ukipika jikoni usiogope kuungua.
Lazima ukiwa mpishi lazima uwe unaungua mara moja moja. Ukiachana na this type of dish, which ni chakula gani kingine ambacho you mostly like?
Chakula kingine ambacho naweza kupika?
Sio kupika, you like whether you huwezi au unaweza.
Mimi sijawahi kupika pilau, lakini napendaga mama akinipikia pilau. Yeah. Ila sio la mtu mwingine. Mama akinipikia, sijui yeye anavyopika.
Okay.
Yeah. Unaweza kupunguza moto kidogo?
Yeah.
Sababu kama una Yep. Wanawake mmeshazoea kupima chumvi kwa sina pimaga na kijiko.
Huh? Unakuwa tayari unajua.
Yeah.
Kwani sisi tunapika na nini? Na kijiko. Tunaonja tu to make sure kwamba iko kwenye standard yake.
Kwanza mimi nikipika chakula sipendi chumvi nyingi.
Oh. Okay. Una sababu?
Kwa sababu spices, no, spices tu zenyewe zinaongeza ladha. Alafu sidhani kama ni vizuri sana kujaza chumvi nyingi.
Chumvi ni yeah, it's true.
Chumvi ikiwa kidogo na ikiwa nyingi, ipi unaweza kula?
Ikiwa kidogo. Ikiwa nyingi inakera.
Sana.
Inakera sana.
Unaonaje? Unatoboa?
Eh, tunatoboa.
Ulikuwa unauliza?
Nimeshakuuliza yote.
Ah, kumbe nishakujibu.
Eh. Umenijibu eh?
I lost the track.
I know.
Unaona mambo ya kufocus sasa, yani kama DJ vile. Ukiwa una focus kwenye muziki afu mtu anakusemesha unachanganyikiwa.
Ni kitu gani ambacho kinakukera ukiwa una perform sehemu ya watu wengi? Kwa sababu I know some people come, tuwekee basi nyimbo fulani, tuwekee basi hii yani ni kitu gani ambacho kinakukwaza ukiwa una perform kwa audience wako?
Yaani kuna ile sasa kwa watu, mtu ambaye labda anakufahamu.
Eh.
Kuna mtu mwingine anaweza kawa simfahamu au labda anamfahamu ila yeye anajifanya ananijua sana. Kila anataka gani akuongeleshe, mimi nimefocus, niko kazini na focus. Alafu kila saa nataka kukuelekeza kazi yako unayoifanya. Piga hivi, piga hichi, piga hichi. Ah. Basi njoo piga wewe. Umeona vitu kama hivyo.
Yeah. Kuna sehemu ushawahi kwenda kupiga mziki ikakupa changamoto sana kuwaridhisha audience au ilikupa stress sana kwenda kuwapa what audience need?
I think nilienda South Africa. South Africa kwenye kuperform, wale unajua wameshazoea, wale wana umoja sana, wamezoea miziki yao. Jamaa anaweka karipoda.
Okay. Okay.
Wameshazoea miziki yao, afu wakiona mtu mgeni wanaanza kuwa kama wana chuki. So nilichokifanya walikuwa, unajua nilikuwa stejini, kuna msanii wao mmoja akawa ana perform, walivyoshuka wakaanza kuona huyu vipi, nimepiga wimbo wa kwanza, wakaanza kurusha ice. Wakaanza kurusha ice vile. Nikaona hawa dawa yao ndogo, nikatafuta nyimbo zao sasa ambazo kule kwao wanazipenda.
Yeah.
Nilipowapigia zile wakasahau. Wakaanza kupiga kelele. Sasa nikaona sasa kumbe inabidi umpe mtu pia time, eh?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Lakini pia unatakiwa uelewe pia na wenyewe wanakuwa na ule like unapoenda kupiga sehemu, do you do research ya hiyo sehemu before you go?
Of course mimi nafanya research sana. Kutokana na matatizo kama haya lazima nifanye research ni ngoma gani zina trend ya, ngoma gani ambazo zinapendwa sana sehemu hizo. Yeah, sasa hivi kuna mitandao unaweza ukafanya research.
Na kwa mfano kama kina kipindi Zuchu walimrushia sijui ni kiatu kile kwa msanii ambaye mnafanya nao kazi, ile inamkatisha mtu tamaa au
Inakatisha tamaa kwa sababu unaona mbona
kwa sababu pale kapigwa Tanzania, kupigwa outside.
Alafu ni Mbeya, watu wa Mbeya kwanza, watu wa Mbeya mimi nawapenda ila wana ukorofi wao. Yaani wale ni wakorofi, sijui tu yani kuna vitu ambavyo labda wao wanavitaka.
Yeah.
Yeah. Labda kuna muda huo walitaka kitu kama hicho ndio wakafanya. So inakuwaga inakera sana wasanii wanakuwa wanaona yani vitu vyote mnavyofanya mnakuwa mnamuonesha mtu fake love. Amepanda stejini mtu unamletea chuki. Au labda kama ni mtu mmoja tu wewe ndio unachukia.
Yeah, anaweza akatokea tu mtu mmoja akakurushia nani akakuharibia mood nzima ya performance.
Inawezekana. So hapa nataka niweke nazi.
Sawa.
Baada ya kuweka nazi, baadaye ndo nitaongeza maji kwa sababu lazima nazi kwanza. Unajua hizi nazi
Hivi hapa nivitoe tayari.
Yeah, hivyo unaweza kuvipunguza. Thank you. Hapa tu naomba uniandalie maji.
Maji. Okay. I wanted to know pia kwenye upande wa wasanii ambao walishawahi kwa signed under Wasafi ambao tayari wametoka. Some of them wanatoka wakiwa in a peaceful way, some of them wanatoka wakiwa na malalamiko mengi. What's the difference ya msanii mmoja kutoka akiwa okay, afu mwingine anatoka akiwa ana manunguniko?
Sasa unajua kama juzi hapa kulikuwa kuna debate, watu wanasema kwamba kama Rema amesign tena contract na lebo yake, ujue kwa sababu gani?
Yeah. Yes, ameongeza.
Kwanza pale Rema yeye hela yake ikitoka ni hiyo yake inakuwa ya kwake. Hana haja ya kukata tiketi za ndege, hana haja ya kumlipa mtu wake anafanya naye kazi sijui DJ, hana haja ya kumlipa nani, lebo inasimamia kila kitu. Ndio makubaliano yao yalivyo.
Okay.
Na ukiangalia kama kuna mikataba mingine, lebo zingine za Marekani huko, mtu anachukua 30% only. 30, wengine wanachukua mpaka 20.
Percent.
Hey.
Yani management inachukua,
Management inachukua kuanzia 80 au 70.
alafu mwanamuziki anaweza akawa anachukua 20. Okay.
Vitu kama hivyo. Hapa nataka niache kama 10 to 15 minutes.
Okay, sawa.
Alafu sasa unakuta wasanii huwa wanasahau kitu kimoja. Yaani mtu ameinvest, kabla labda kampuni imeinvest au label, record label imeinvest hela zake. Alafu wewe muda unaingia kwenye label au kuona hiyo kitu. Si unanielewa?
So wanakuwa selfish like.
Not selfish. Yaani ni kama mtu anakuwa na njaa. Ukiwa una njaa, ukipewa chakula chochote utakula. Lakini ukiwa umeshiba utachagua vyakula.
Yeah.
Kwa sababu utakuwa una appetite ya kitu fulani au huna.
Oh, yes.
Lakini njaa huwa haichagui, utakula chochote. So kama mwanzo ulikubali kusaini contract, kwa nini sasa hivi ukatae?
Okay.
Si unanielewa?
Okay. Sawa. I see.
Ungekuwa hutaki kufanya, basi usingefanya.
Okay.
So mtazamaji wangu, kama unavyoona, we are done with cooking. Sasa tulikuwa tumepika wali pamoja na chicken curry. So tunapakua kwa ajili ya kula baadaye. Session ya kula as usual, please usiondoke. Kaa hapo hapo tuonje chakula cha DJ Vasley. Nitakupa nani max ni ngapi? And then wewe utakuja kujaribu recipe yake, utatuambia kwenye comments.